Zinazoendelea kunyesha nchini zimesababisha abiria wanaofanya safari za Handeni na Kilindi mkoani Tanga kulala njiani kwa siku mbili baada ya barabara kukatika. Wananchi hao wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami ili kuondokana na changamoto hiyo.
Tangu juzi nimekuja hapa, changamoto ni barabara. Kilio kikubwa kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunaomba lami iende kwa muda muafaka hilo, kwa sababu tunateseka sana, wananchi wamelala hapa, watoto wagonjwa, mabasi yote yalikuwepo hapa.
Siku ya pili leo nimelala hapa na abiria na watu wengine na watoto wadogo, umeona? Wengine hapo ni wazee, ni wengine ni wagonjwa wako hapo. Usiku tunapata changamoto, abiria analalamikia mimi na nitaenda wapi mvua inanyesha? Kama hivi tulivyolala pale chini usiku pamejaa maji. Saa 3 mpaka saa 9 alfajiri. Pamejaa maji. Tunashindwa kupata huduma.
Mkuu wa wilaya ya Kilindi Hashim Mgandilwa ametembelea eneo hilo na kusimamia matengenezo ya dharura ili kuwasaidia abiria waweze kuendelea na safari zao.
Tulichokubaliana kwa siku ya leo, tufanye marekebisho madogo madogo na turuhusu magari ya abiria ili yaweze kupita. Magari ya mizigo tutalazimika kuendelea kuyazuia mpaka barabara angalau kidogo iweze kutengamaa. Manake tofauti na hapa itakuwa ni mtihani. Wapo wakina mama wana watoto, wapo watu wanakwenda mahospitali.
Ujumla tulishaelekezwa na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mvua zinaisha sasa kwenye mikoa yetu ya Pwani, tutaomba hela maalum kwa ajili ya hizi kazi za dharura zilizotokea, na vile vile tuna hela zetu za matengenezo, tunaendelea kuwatumia wakandarasi wale wale kurekebisha hizi barabara.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya akaeleza mpango wa serikali kuhusu ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Changamoto iliyojitokeza kwa mwaka huu tuamini kama ndo mwaka wetu wa mwisho wa matatizo, lakini baada ya hapa serikali tayari imeshatupia mkono kwenye barabara hii na barabara hii sasa itakwenda kupitika kwa kiwango cha lami. Nirudie tena kutoa pole sana, wapo watu waliokaa siku tatu. Tunajua safari za Kitanzania wakati mwingine tunatoka mifukoni hatuna chochote, ukikutana na matatizo kama haya.
Ya Handeni Kilindi inatarajiwa kukamilika ujenzi wake kwa kiwango cha lami ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025. Amina Omar, Daily News Digital.